Sehemu. Tuna request Uber inakuja inapanda, tunaenda sehemu. Basi bibi hapo sasa Candice kanipigia simu.
Mm.
Oh, utaki kuja kuniona si na nini? Namshukuru Mungu, nakaribia kumaliza. Poa basi. Sasa mimi tena hata visita yenyewe si unajua tena nishakolea huko kwa mzungu, visita yenyewe hata siendi, sometime moja hata simu yenyewe sikumbuki.
Mm.
Si unajua kumpigia simu yenyewe sikumbuki hata kumpigia.
Mm. Mm.
Basi nikawa na bunda. Sasa siku hiyo nimekaa tuko zetu kule chini kule tarehe 14 tumeenda kutembea kwa mwenetu Silva, mdogo wangu mmoja Silva, yule ambaye nilikuwa nampa madawa kwenye tenti aniuzie yule.
Mm.
Tukawa tumeenda kule, baada ya huko minoma kuwa mingi, tukawa sisi tunalala ile kichuga chuga yani. Usiku tunaenda zetu kulala kule, asubuhi mapema tumeamka zetu.
Na mwana ni Uche sasa?
Uche tuko naye tagi ubavuni, mantumani.
Ah, mko naye. Na okay.
Yaani yeye mtu tatu watu wachani kwa sababu hapa lolote yani inakuwa ni vita yani.
Mm.
Tushapambana hapa noma. Kama tukutana siku na wapopo basi tunaruka nao ndugu zake Uche.
Mm.
Kama tukutana nani yani noma. Kwa hiyo tukawa tukienda huku bibi tena yuko pembeni.
Mm.
Usiwe vizuri. Tuna kibegi kidogo dogo, bibi yani kama vile watalii. Mimi na kibegi changu kina jinsi zangu mbili tatu, bibi naye ana kibegi chake kina vinguo vyake viwili vitatu, si unajua zile. Yani tuko hivyo, tuna kibegi chetu. Yani hatuna kambi maalum. Ila kambi yetu kule tunarudi Sandamu usiku, lakini pale yenyewe ni kwa moto vile vile. Wa Nigeria pale wanakuwa wakija wanakuja kutafuta pale vikundi na vikundi. Si unajua zile, wanakuja kutuangalia pale vikundi na vikundi na wazee nao, si unajua zile. Kwa sababu ile nduna iliambiwa bwana majamaa wote wanaofanya fanya matukio address yao humu. Si umenisoma? Humu ndo wanapokaa. Kwa wanaweza hata wasirudi mno, lakini hata usiku sana watarudi tu, humu ndo kwao wanapokaa. Kwa pale si pakawa pa moto. Ikabidi si pale tuhame sasa, si unajua zile. Kwa si pale tuhame kwa sababu kuna siku moja tena kama kawaida tumelala juu kule, tukashangaa ile ugeni. Tukatokea kule kule kuna mitakataka. Nikambeba bibi nikamtupia kwa huko upande wa pili kwa nyumba ya pili, nikamwambia ni yani nilimpandisha ule ukuta afu nikamsukuma kule. Na mimi nikapanda na mwanangu nikampa mkono naye akapanda, tukadondokea upande wa pili, wao tukawaacha wanahangaika huku, sisi tuka escape. Tukajikuta tunajitenga hivyo. Sasa ndio siku hiyo hatukurudi tena pale. Tukasidi na zetu mara kule tarehe 14, mara tunaenda kwa Maimai, mara tunaenda kule maeneo ya Eldorado Park. Yaani popote kambi yani.
Mm.
Tukifika mzee, bwana sikiliza hapa, tunatandika hapa, tunaangusha hapa baridi baridi. Sometimes kwenye park garden tunaweka ile kizuia chetu, kikinga chetu, kibegi chetu ile mtu tatu bibi sometimes tunamweka kati ile story story na simu zetu sometimes kama watalii tu, afu poa tukikukucha asubuhi maisha yanaendelea. Sio, unanielewa vizuri? Kwanza hapo tunafanya mpango wa maponaji na nini, tukishapona tuko makudinda mako stamina, tunaendelea na harakati zingine, si unajua zile.
Mm. Mm.
Basi life ile imekwenda sasa, bibi ananipigia simu, uje unichukue basi. Nikasema uje unichukue, je kuchukue vipi tena?
Mm.
Ushamaliza dawa? Oh, mimi dawa nishamaliza, mimi niko fresh na nini, Na nishamwambia baba nikitoka tu nakuchukua na wewe, na wewe pia nakuleta huku, afu tufunge ndoa tena.
Mm.
Kaambia tutafunga ndoa tena mara pili, usijali mke wangu. Lakini sasa mimi hapo rehab hapo soba kwako hapo, subiri kidogo kwanza, basi bado sijajipanga. Kwa nini hujajipanga? Unaona tena wewe kila tukiongea kwenye simu ile mara ugomvi ugomvi. Sasa si unajua sitaki huku nimwambie mimi ninapokaa wapi tena huku, si unajua yeye na goma lingine jipya la kizungu.
Mm.
Sikutaka kumpa address kamili yani napatikana wapi. Nikawa namrusha rusha namrusha rusha. Siku hiyo bwana katoka huku mzee sio katoka huku nini? Kamaliza soba pale, kamaliza.
Soba. Mm.
Akawa katoka. Katoka kaja hadi Jozi. Kuja Jozi akaanza kwenda pale maeneo ya Park Lane kule. Kule kwa mwanetu ule muda alikuwa anauzaga viatu, kaniulizia kule, bwana hawa watu mimi nilisikiaga tu wanatafutwa hapa wana minoma waliifanya hapa, lakini sasa sijajua wako wapi, sina habari kamili.
Mm.
Sema tembelea tembelea kwenye machaka machaka, magoli magoli haya madawa madawa, mabingwa utapewa details zao.
Mm.
Kweli akawa sasa anatembea ile machaka, toa chaka weka chaka huko anaulizia background zao. Sasa wanangu wengine si wanamjua, bwana huyu hapa ni mke wake yule.
Mm. Mm.
Bwana sasa itakuwaje huyu rafiki yangu siku zikiumana na yule pale ana goma lingine pale. Bwana wewe.
Sasa wengine hawana namba yangu lakini sasa wanatamani hata wanitonye, si unajua zile.
Wakwambie bwana.
Waniambie bwana wewe mama mtu hapa anakutafuta sasa kuja. Sasa siku hiyo nimeamka na bonge la mwani asubuhi hiyo. Nimeamka na bonge la mwani, naingia Delivers tu. Mle Delivers madawa hamna, watu ndo wanasubiri.
Mm.
Watu mzungu ameenda ndo kwanza anasaga.
Mm.
Kazi imeenda kufungwa. Sasa nimekaa pale na bonge la para, lakini sasa nafikiria hapa. Yaani nimekaa nimefumba macho, lakini nahisi kama kuna ugeni unakuja. Yaani nimekaa na rosto nafikiria hapa.
Kama chale vile.
Yaani machale kama anacheza. Mbona nahisi kama kuna ugeni, afu ugeni kama hapa hapa bwana mimi nitakuja kung'oka hapa. Afu Uche hapo nimemwacha kule, niko peke yangu. Afu mimi hapa noma yote itakayotokea hapa, sina kisu, sina nini wala nini. Afu nikikaa nikifumba macho yani nahisi kama ugeni unakuja, yani kabisa kuna ugeni unakuja, sio kweli. Ngoja, natoka nikawa nimeingia Sheta, ile jengo la pili pale pale Delivers.
Mm.
Nimeingia Sheta kule afu nikawa nimekaa kule juu kule, nikawa nimekaa tena hivi hivi nafikiria. Eh bwana, namuona Candice, huu taxi imekuja hadi pale. Kashuka Candice mwanangu, ti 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 kaingia ndani. Kuingia ndani, mimi namuona yule Candice, kaingia ndani. Kaniulizia, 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 kaniulizia. Naona katoka. Katoka akawa yuko nje pale ile, anaulizia kaelekea wapi? Mbona alikuwepo kama hapa hapa, hatujajua sijui kaelekea wapi. Yeye mwenyewe atakuwa anasubiri, kazi hamna, watu kwa si unaona wateja wote wanasubiri madawa. Basi ngoja na yeye akawa anasubiri. Hamadi sasa kazi zimeingia. Sasa kazi zimeingia. Mimi sasa kwenda pale kwenda kununua, nikawa naona hapa tena nikienda kununua pale huyu nimegandana naye.
Yao.
Haendi popote ndo mpaka tena, sio unanielewa vizuri, hawezi kuniacha niende sehemu yoyote.
Mm.
Ndio lazima niondoke naye.
Mm.
Itakuwaje hapa? Nikachukua hela nikampa mteja mmoja akanunulie, nikawa nimempa hadi 100, kaikimbia na hela yule mteja. Kakimbia na hela, mimi nikaa nasubiri madawa, subiri subiri na wewe. Watu wote washamaliza kuuziwa, watu wote walikuwa wanasubiri. Mimi madawa yangu hayaji. Bibi naye yuko pale naye anasikilizia, anaona huyu ina maana taarifa atakuwa hajapata tu kama madawa yashakuja sasa hivi. Na yeye nasikia alikuwepo hapa anasubiri madawa.
Mm.
Nikaona hapa itakuwaje hapa? Nikasema nimpigie Uche naye akasema aje kununua hapa. Uche lazima ataganana naye tu huyu.
Mm.
Atamleta tu. Sasa mimi nitafanyaje hapa? Kaona poa bwana. Nikampigia simu yule mwanangu anayeuza, yule mtoto anayeuza pale. Oa, niletee humu ndani Sheta madawa. Wapi floor hii ya 7 humu mwanangu, kwenye chumba cha Abduli ambapo kwetu kwa tumejipigiliaga zamani kuna chumba kimoja tulijifungiaga mule. Nikawa nimwambia niletee mule.
Mm.
Bwana mimi huko siji bwana. Mwisho wa siku bwana nikaona basi baridi. Mimi ngoja niende. Ikabidi nitoke pale mule nikashuka mdogo mdogo nikaingia. Baby, mimi niko hapa na siku ya tatu. Kuniona kwanza ile kanikumbatia. Yaani yeye ana furaha, si unajua kaniona mimi na nini, lakini mimi kwanza ile yeye akawa kachukulia, akawa anachukulia hali labda ana rosto tu kwanza, ndio maana haiko ana furaha, haiko happy na nini, labda ana rosto zake, kwanza ngoja nimwache kwanza avute na nini.
Happy.
Kumbe mimi hapo na mawazo sasa, huyu nitampeleka wapi na itakuwaje? Afu huyu naye ana balaa lake, sio mchezo. Huyu ashanipigaga na kikombe huyu, unaona, yaani na mabalaa yake nikakumbukaga huyu.
Mm. Mm.
Wivu wake huyu. Kaona atakuja kuniumiza huyu, atanivizia huyu siku moja huyu. Atakuja kuniumiza. Sasa hapa nitajigawaje hapa? Nikawa nimeingia ndani pale nasaga vitu vyangu. Yaani nasaga huku namuangalia. Alafu nikivuta picha huku naye mara simu inaita. Simu inaita. Nakuja basi, si unajua zile I'm coming, ile baby natoa tena. Siweki tena, baby I'm coming. I told you I'm coming, wait man. Nakata. Namfikiria yeye, mtapeje huyu au huyu, ngoja huyu leo nikae naye huyu, afu yule kule nikambwage kidogo kwanza. Yaani nikapanga vile huyu yule niende nikampe sound kidogo kwamba nisubiri, lakini nitamtia wasiwasi kwa sababu sisi wenyewe tunaishi kichuga chuga, na yule kule asiponiona nusu saa tu cheche anahisi labda nishaisha, si unajua, yani anakuwa hana amani.
Na amani.
Hawa watu hao nitakuja kuwaua kwa pressure. Ana huyu tena ni hapa, huyu ndo siondoki.
Hapo yeye yani kitendo cha kuniona tu kabidi ashushe kibegi chake kile kidogo, ambia mimi nimefikia guest fulani hapo, nimemaliza kuvuta vitu vyako tena vingine chukua kabisa hapo, twende tuondoke. Hapo uniambie kitu tuondoke, nikamwambia tuondoke vile wakati mimi na mipango yangu mingine ndio twende tukaimalizia huko, kwani mipango gani ambayo hata mimi sifanyi.
Mm.
Kama kukinda sometimes tunakwenda wote tunakinda.
Mm.
Ah, ndio twende sasa kama kukinda kama kufanya.
Kendi huyo. Jamani, Kendi hatari. Kama unataka kumuona Kendi, nifuate WhatsApp.
Eh.
Nifuate WhatsApp nikuoneshe picha ya Kendi.
Oya, ndo ananiambia, oya, toto toto, afu oya sio mchezo.
Kendi kajazia.
Kwa sasa niambia kipya kitu gani kipya, si unajua zile. Kama utakukinda wewe twende, mimi uko wewe nitakinda, utamaliza shughuli zako unamaliza tunaondoka. Mimi nimekuja hapa na siku ya tatu mpenzi wangu, nimekuja nimekufuata wewe. Alafu wewe, yani nimehangaika sana, naambiwa unaishi kijua sasa hivi unatafuta sijui una msala gani? Nikamwambia huku naambiwa huku sijui umemuua nani, huku sijui naambiwa hivi, huku sijui naambiwa hivi. Yani kila mtu ananiambia lake. Okay, no sweet. Poa, twende tutamaliza huko huko juu. Nikamwambia okay, basi twende, nikajua hapo ulipofikia wapi.
Mm.
Nimemaliza pale kutoa mtolijo wangu mwingine tena nikawa nimeunyonga, nimeutia kwenye shati hapo. Tunaondoka pale. Huku simu zina bwana, uko wapi? Mbona hivyo wasiwasi, umekumbwa na nini? Si unajua watu wana wasiwasi kwa sababu kwanza nishakaa muda mrefu kukaa kuyasubiria madawa mpaka yaje.
Mzungu huyo.
Afu yalivyokuja yeye nimekaa nilikuwa nawaambia bwana nasubiri madawa na sabu huko hajafungwa bado.
Mm. Mm.
Mpaka alipofungwa nikawa bado nasikilizia. Si unajua zi. End of the day sasa ikabidi yule bibi sasa pale tuondoke pale.
Mm.
Tuondoke tukafikia hadi guest aliyofikia pale. Tumefika ndani pale. Nikaona hapa nisije nikachanganya maji na mafuta bure. Mafuta ya kula na mafuta ya taa sija kachanganyika. Nikaiweka ile simu ndege kwanza kidogo.
Ndio kugo mzima nyoya.
Nikamweka yule kule mzungu kule si anapiga piga, anataka yule uko wapi?
Ah.
Nikaona isiwe tabu kidogo. Nikamtumia tu message moja uche. Oya mwanangu, don't worry. Be free, yani usiwe na wasiwasi. Kuwa na amani kabisa. Simu yangu naizima kidogo tu, kuna mambo kidogo nayafanya. Nipe masaa mawili au matatu. Off. Message nikaituma kwa uche tu basi. Kwa mtoe wasiwasi shemeji yako, asiwe na wasiwasi.
Ukeka ndege.
Nikaweka ndege off. Nikaiweka pembeni.
Kaka mzee kende kabisa.
Hiyo ndege yenyewe naiweka, Candice hajaona, sometimes mwenyewe naye kibaka.
Ah. Ah.
Si unajua zile anaweza shika.
Mm.
Basi. Sasa kufika kwanza akawa nataka simu yangu kwanza. Nikamwambia bwana wewe tusije tukakorofishana. Kila mtu kwanza na simu yake. Wewe uko soba, mimi najua wewe uko unaishi ishi vipi. Nikamchinjia kwanza pale.
Mm.
Mi soba, soba si ya wanawake, si nani, kuna nani pale? Basi hapo kama una wanawake wanaume mimi sitaki kujua. Kila mtu kwanza na simu yake. Sikutaka pale nichanganye tena maji na unga pale.
Mm.
Najua tu simu tena ingeingia ghafla afu yeye yule kule analia analia, mwisho wa siku itakuja kwa balaa.
Mm.
Anaweza akanipiga hata kisu ule.
Alafu kakosa.
Basi nikatia ndege, nikatia ndege tena nisubiri yeye ndo tena tukaogeoge hii chooni. Ile simu ile nikaitia chini ya uvungu. Nikaisogeza kabisa chini ya uvungu simu yenyewe ile. Ili hata asije nikapitiwa niko bafuni huku, yeye huku akaigusa gusa akafungua. Si unajua nikaisukumia chini ya uvungu kwanza kule. Sasa kama niliota vile mimi naoga kule bafuni, naoga naoga ile simu yako iko wapi? Kaambia kwani ya nini? Mbona napiga haipatikani? Umeitupa au umedondoka? Nikamwambia kwani haipo kweli? Hebu angalia kuna hiyo jinsi huko. Haipo, afu napiga haipatikani. Basi itakuwa nimeidondosha hiyo. Hebu ngoja nimalize kuoga kwanza nije tukaitafuta. Kumbe mimi najua iko chini ya uvungu. Basi nikawa nimalizia mimi kuoga huko na nini, nimerudi. Ikabidi nimpunguze kidogo munkali.
Mm. Kibubu kwa kimejaa. Cha Kendi.
Yeye sasa kibubu cha kendi tu. Kibubu cha kendi kimejaa, si unajua zile kibubu cha kendi kikawa kimejaa.
Eh? Mm.
Sasa huyu nikaona huyu kibubu kimejaa na kimejaa kweli kweli. Wewe unajua bwana.
Mm. Basi itakuwa birika hiyo.
Ile birika ilikuwa imejaa, sio poa.
Eh.
Kabidi pale mzee baba inabidi kwanza nipunguze ile birika kwanza kidogo. Nikapunguza kwanza ile cha kwanza mzee, cha pili, tatu kwanza, afu wewe tulia hapo. Subiri nikachukua tena madawa mengine. Usichelewe huko. Chukua na hela nyingine pale, chukua kwenye mkoba pale. Chukua hata siku mbili au tatu. Ukiingia humo umeingia.
Eh. Hichi kibubu.
Ya siku mbili hicho kibubu ndo tena hiyo hiyo jao.
Nichukue ya siku 2 au 3, yeye ananiambia nichukue gramu 10 au 15, tukijifungia tujifungie.
Hatari.
Nikaona